Takriban watu 24 ndani ya miaka 3 wakiwemo watoto wameuawa na fisi. Sasa swali langu, je, ni lini na kwa uhakika hilo jeshi la uhifadhi litafika katika eneo hilo na kuwavuna fisi hao ili wananchi waendelee kukaa kwa amani? Swali la pili, ni lini serikali itakuja na mkakati wa kutoa elimu kwa wananchi ili yanapotokea majanga kama hiyo waweze kujihami na kukabiliana na wanyama wa namna hiyo?
Naomba tu niendelee kuelekeza kuanzia sasa kwamba Jeshi la Uhifadhi Kanda ya Kaskazini waelekee Karatu wakaanze kufanya msako wa fisi hao ili wananchi waweze kuona umuhimu wa uhifadhi, lakini pia fisi hao waweze kurudishwa hifadhini. Lakini swala hili la elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa hivi tumeanza programu za kufundisha au kuelimisha wananchi namna ya kujikinga na wanyama wakali na waharibifu.
Na hapa studioni tunaye mtaalam wa wanyama ambao wanakula nyama, yani carnivore biologist ambaye ni Dr. Dennis Ikanda kuzungumzia kwa kina kuhusiana na swala hili. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Naam, kumekuwa na matukio tangu Januari mpaka sasa, kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakiripotiwa ya fisi kula nyama za watu na hasa kuchagua baadhi ya viungo. Unadhani shida iko wapi? Tatizo ni nini?
Asante sana. Nafikiri Tanzania ni moja ya maeneo katika bara letu la Afrika ambapo kuna wingi wa idadi ya hawa wanyama aina ya fisi. Kwa hiyo kutokana na wingi wao na kutokana na mapori ambayo tunayo, hatuna budi kuwa na mwingiliano mkubwa kiasi hicho dhidi ya wanyama hawa fisi na binadamu. Lakini pia Tanzania ni moja ya mataifa barani Afrika ambayo yana kiwango cha juu sana cha ukataji wa misitu au upunguzaji wa mapori ambayo hao wanyama wanayategemea kwa sehemu kubwa kwa kupata chakula, lakini pia kama kuwawezesha kupata chakula. Kwa hiyo kwa hayo mambo mawili. Na la tatu ni ongezeko la watu vijijini. Tanzania pia ni moja ya mataifa barani Afrika ambayo yanapitia ongezeko kubwa sana la wananchi vijijini, na maeneo ambayo watu wanaongezeka ni maeneo ambayo yako jirani na population za hao wanyama. Lakini pia niseme pia visibility kwamba sasa hivi macho ni mengi, uelewa na ufahamu ni mkubwa, kwa hiyo matatizo haya yanaonekana kama yanaongezeka, lakini ukweli ni kwamba yamekuwa yapo tu.
Sawa sawa. Na tukiangalia wanaoshambuliwa kuna viungo ambavyo wananyofoa hasa hasa viungo vya sehemu za siri. Ni kwa nini hasa wana target hivi viungo?
Nafikiri mimi kama muikolojia na mtaalamu wa wanyama ni siwezi nikasema sana labda wanapendelea viungo hivyo, ila tu kwa wastani hao wanyama wala nyama huwa mara nyingi wanapofanya mashambulizi, hasa wanapotaka kumfungua yule mnyama ambaye wamemuua, sehemu laini ambazo wanaweza wakaingia kwa urahisi mara nyingi huwa ni hizi sehemu za chini na ambazo zinaonekana kama ni za asili. Sasa kwa bahati mbaya sana huyu mnyama ni mmoja miongoni mwa wanyama ambao wamekuwa na historia pamoja na sifa ambazo sio nzuri sana. Kwa hiyo kitu kama hicho kinapotokea, basi moja kwa moja imani ya watu inaelekea ule upande wa kuonekana kama labda ni jambo ambalo si la kawaida, lakini simba anafanya hivyo, chui anafanya hivyo, pamoja na mbwa mwitu. Yeah.
Sasa nini kifanyike? Kwanza kwa upande wa wananchi kujikinga, lakini pili kwa upande wa mamlaka kudhibiti hali hii.
Nafikiri kwa sababu ambazo nilishazitaja hapo nyuma, idadi ya watu inaongezeka, tuna kiwango kikubwa sana cha hao wanyama ukilinganisha na mataifa mengine. Ni elimu ya namna ambavyo binadamu wanaweza wakaishi nao. Nafikiri mimi sehemu kubwa nayoona ni elimu na ukubali wa jamii kwamba tuna hao wanyama na tunaishi nao, na baadhi ya haya matukio ni ajali ambazo hazina budi kutokea kama ilivyo kwa wanyama wengine ambao tunao. Na fisi sio mnyama pekee ambaye anashambulia binadamu. Tumekuwa na matukio huko nyuma mengi tu ya simba. Kila siku maeneo ya mitoni kuna kesi za mamba kushambulia watu.
Tembo hali kadhalika, maeneo mengi ambayo wako mashambani hasa kusini mwa Tanzania ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo ni ajali kama ajali zingine, na tunachoweza kukifanya ni elimu na watu tu kutambua kwamba hawa ni sehemu ya maliasili tulionayo na kutumia mbinu zaidi za kuweza kuishi nao.
Na umezungumzia kuweza kuishi nao, lakini tunafahamu ziko tabia ambazo lazima tujue namna ya kuendana nazo, tabia za fisi. Na wewe kama mtaalam, hebu tuambie kwa ufupi ni tabia gani ambazo fisi anazo na tunawezaje kuishi nayo kulingana na hizo tabia zake?
Kwanza fisi ni mnyama ambaye ana kitu tunaita adaptation. Ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuendana na mazingira, hasa mabadiliko yanavyokuja. Kwa maana kwamba ana uwezo wa kuwinda au ana uwezo wa kula mabaki ya vyakula. Sasa tunachokiona sasa hivi kikitokea hasa maeneo yenye makazi ya watu ni kwamba fisi wanakuwa wanaishi yale maeneo kutokana na mabaki ya vyakula yanayopatikana hasa maeneo ya machinjioni. Kwa hiyo mabaki mengi ambayo tunaona yanatokana na maeneo ambayo ng'ombe wanachinjwa, basi fisi wanakuwa wanakula hayo. Lakini pia mbwa wa mtaani ni chakula kikubwa sana kwenye maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu kama mijini. Na hii ndio inayopelekea sasa hawa fisi sasa hivi maeneo kama mkoani Shinyanga, maeneo ya Geita, huko kote wanaonekana kwa wingi, ni kutokana na kuwa kuna chakula cha aina hii kwa wingi. Na kama ninavyosema ni kwamba sio Tanzania pekee. Kwa mfano nilikuwa leo napitia takwimu za fisi, matukio ya fisi na binadamu. Mji kama Addis Ababa Ethiopia unakaribia fisi 1500 mpaka 2000.
Ndio.
Na wananchi wa mji huu wamewakubali kwa kutambua huduma wanayoitoa ya kusafisha yale mabaki yanayotokana na vitu mbalimbali kama nilivyosema, ikiwemo mbwa wa mtaani. Kwa hiyo elimu alafu na ukubali kwa upande wa wananchi. Lakini pia zipo jitihada zinazoendelea za kiserikali za kuwadhibiti kama ambavyo tumesikia pale ambapo tatizo linatokea. Kama hivyo wakishaanza kushambulia binadamu, tunajua ni tabia ambayo inakuwa endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo wanadhibitiwa.
Sasa kama tulivyoona kwenye taarifa yetu, tumeona kuna mkakati wa kuwavuna, na wewe unatuambia tukubali tuishi nao. Huoni kama hoja hizi mbili zinakinzana?
Kuna haja ya kulichukulia hili taratibu, kwa sababu kwa mtendaji unapotoa agizo kama hilo hana uwezo wa kuweza kuchambua kwamba huyu ni fisi mharibifu, huyu ni fisi ambaye anatoa huduma. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa hapo ni kuwa na uwezo wa kutambua kwamba fisi ambaye ameshajenga tabia ya kushambulia watoto wa shule, wakina mama wanapokuwa mashambani, huyo ndiye anayetakiwa alengwe na kuweza kuondolewa. Lakini uvunaji au upigaji ule holela wa kuwaondoa hawa fisi unaweza mbele ya safari ukapelekea kuleta madhara ambayo yanaweza yakawa makubwa zaidi.
Ndio, nakushukuru sana, asante sana daktari, na karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Naam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.